Ukishatoka prison ulipata home sasa kukiwaje?
Home nilienda nikakuta kuna my sister hakuwa ameoleka. Alikuwa anakaa huko. Brother zangu wako kando kando. Hakuna hawako kwa compound yenye daddy wako. Kwa hivyo saa nikienda nilikuta ni sister yangu tu tunakaa naye na wazazi. Ndio hiyo sijui akaanza kufurugana. Ukienda kwa kitanda unafurugwa. Ukienda kwa kiti unafurugwa. Daddy naye alikuwa na pendo. Unasikia ile pendo ya mtoto, watoto wana unapendwa na mtu. Daddy alikuwa ananipenda sana. Kwa hivyo baba hakuwa anataka kusikia yangu ikiongeleshwa. Ndipo akasema nipewe nafasi nilale hapo kwa kiti. Akanunua ka mattress kale kadogo kama zenye tulikuwa tumelalia huko. Nikakaa. Ndio hiyo mama naye akasema kiti ni yake. Kama ni kulala niweke mattress kwa chini, kwa floor.
Kwa floor, yeah.
Lakini sio kwa kiti. Hii maisha ikakuwa ngumu. Nikakaa na maisha gumu. Kwa hivyo nikiona mahali kunakuwa kubaya natoroka naenda kukaa naomba kwa ma neighbors. Najua nayo mambo ya neighbors, unajua saa mtu akitoka hatuchukulii vizuri. Unaona watu wanakubeba kama ni kupewa mahali pa kulala, unapewa mahali hata kama wamekuitikia, lazima wafanye kakitu uone kuna discrimination. Ukipewa room ni room na ifungwe. Unalala, ukitaka kutoka ni uitane ufunguliwe.
Wakufungulie.
Sasa hiyo life ni nzito. Nzito. Sasa unaona hata heri tena uende kule ukiendeleshwe kuliko tena kukaa na watu wenye
Hawaja kuembrace.
Yeah.